Ladies and gentlemen, popote mlipo ninawasalimu hamjambo. Happy Sabbath. Rais Ruto ameweza kukamilisha ziara yake katika kaunti ya Nairobi hii leo siku ya Ijumaa tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2025 kwa kupigiwa kelele upande wa Kayole Junction. Rais alikuwa kwenye ziara ya siku 5 katika kaunti ya Nairobi, ngome yake Mheshimiwa Raila Odinga, kujaribu kuuza handisheki ambayo aliweza kufanya na Raila Odinga. So maneno mengi ambayo Rais Ruto alikuwa anayafanya jijini Nairobi haikuwa ni maendeleo, ilikuwa ni kujaribu kuwapembeleza wananchi wakubali ile handisheki ambayo aliweza kufanya na Mheshimiwa Raila Odinga, kwa sababu sote tunajua kwamba Nairobi, some parts of Nairobi ni ngome yake Mheshimiwa Raila Odinga, na Nairobi ikiwa ngome yake Raila Odinga, hapo nyuma William Ruto aliweza kupingana na ile handisheki ambayo Raila Odinga alikuwa amefanya na Uhuru Kenyatta. So wananchi wa Nairobi wengi hawakuwa wamekubaliana na William Ruto kisiasa. Kwa hivyo baada ya kuweza kuungana na Raila Odinga, aliweza kuamua atafute vijimiradi kidogo kidogo ili aweze kupita katika kaunti ya Nairobi kutafuta uungwaji. Kitu ambacho kimeweza kuwashangaza wananchi ni kwamba karibu ziara zote Rais Ruto amekuwa akipigiwa kelele, by the way. So siku ya Ijumaa alipokuwa upande wa Kayole kumalizia malizia ziara yake, alikuwa anazungumza, wananchi wanamwambia uongo. Akijaribu kuuliza jamani, tumeelewana, unasikia uongo. What a shame.
Bilioni 1 mwaka uliopita, na nikawaambia wajenge madarasa 500 mpya ya Nairobi County, ndio watoto wa hapa wapate nafasi ya kusoma.
Uongo. Uongo. Uongo.
Vile vile nimeweka pesa tukaajiri walimu zaidi 76,000 ili watoto wetu wakienda shuleni wakutane na walimu, ndio kwa sababu elimu ndio inatupatia usawa katika taifa letu la Kenya.
Uongo. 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 Uongo.
Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu.
Uongo.
Ni kweli ama si kweli bwana?
Uongo.
Si ni kweli?
Uongo.
Wanasema tuendelee na kusomesha watoto wetu. Hebu nione watoto wetu dunia hiyo.
Uongo. Uongo.
Nikikumbuka miaka ya hapo nyuma, wapenzi watazamaji, cheo cha urais ni cheo ambacho kilikuwa kinaheshimika sana. Wananchi walikuwa wanasikia kwamba rais anakuja mahali, wanajiandaa kumkaribisha na kumsherehekea na kumshangilia rais. Lakini utawala huu wa Kenya Kwanza umeweza kudunisha cheo cha urais mpaka wananchi hawaheshimu rais. Serikali ambayo iko mamlakani imeweza kuharibu cheo cha urais mpaka wananchi hawaheshimu urais. Unahisi ni kwa nini wananchi wa Kayole? Unajua Kayole inaitwa Kayombotole ama nini? Kayombotole ni ngome yake Raila Odinga vile vile. Unahisi ni kwa nini walikuwa wana shout uongo? Unajua kipindi ambapo wananchi wana shout, it seems that kuna mambo ambayo yanawasumbua kutoka ndani ya roho. In politics, they do say that nothing happens out of a mere coincidence. Everything in politics is well planned, well scripted to achieve a specific objective. Hivyo hao wananchi ambao unasikia wanasema uongo, wanajua kitu ambacho wanakifanya na wako na sababu kubwa. Kama wewe ni mgeni, piga subscription ili tusonge mbele. Sababu ya kwanza ambayo inawafanya wananchi wanamwambia Rais Ruto uongo, it is because of unfulfilled campaign promises. Ukijaribu kusikiliza hiyo hotuba yake Rais Ruto, anapeana ahadi nyingine tena zaidi, eti kwamba atatenga pesa ambazo zitahakikisha kwamba walimu wataajiriwa, atatenga pesa ambazo zitahakikisha kwamba elimu inapatikana katika taifa letu la Kenya.
Watoto wa maskini na watoto wa matajiri wapate elimu. Hatujakataa. Lakini wananchi wanamjua Rais Ruto kama mtu wa ahadi za uongo. Kwa sababu gani? Ni mambo mengi ambayo rais aliweza kuahidi kipindi cha kampeni hajaweza kutimiza. That is the reason as to why unasikia wananchi hao wanasema uongo. Mfano, kipindi cha kampeni rais alisema kwamba akiingia tu kwa serikali hivi hautakuwa unatumia credit kupiga simu, kwa sababu atakuwa ameconnect internet, internet, internet kila mahali. Ametimiza hilo? Ukipigia ama for example nipigie simu ama upigie familia yako simu, si credit inakatika? Ametimiza hilo? Bado. Angalia, alisema kwamba akiingia mamlakani elimu itakuwa ya bure, elimu itakuwa inaendeshwa kwa njia nzuri, watoto wanapata elimu. Lakini sasa hivi kuna university students ambao hawajaenda shule. Kwa sababu gani? Bad university funding model. Wengine wanaitisha almost 70,000 ndiposa waweza kusoma second semesters. We have freshers ambao hawakurudi shule hii Januari, wako nyumbani, alafu nataka waweze kukupigia makofi kipindi ambapo anazidi kuahidi, kipindi ambapo anazidi kutenga. Alisema kwamba vijana watapata kazi. Kayole wa vijana wako na kazi? Kayombotole wa vijana wako na kazi? Number 2, rais alisema kwamba ushuru utapunguzwa. Badala ya kupunguza ushuru, ushuru umeweza kuongezwa ndani ya hii serikali. Do you think wananchi watafurahia? Tusemezeni tu kweli, you know, kuna wale ambao watatofautiana na mimi, lakini ninaomba tuweze kuargue with facts. Wamepunguza ushuru. Rais aliweza kusema kwamba serikali yake itakuwa ya mama mboga na vijana wa bodaboda. Hawataweza kuleta dynasties ndani ya serikali, hawataweza kufanya handshake, hataweza kumbetray, hataweza kumsaliti naibu wake wa rais. Ni maneno gani ambayo unaona kwa hii serikali? Dynasties, handshake inafanyika kwenda hapa na pale. So because of unfulfilled campaign promises, ndio maana wanamwambia uongo. Baada anazidi kutenga, baada anazidi kupeana ahadi zingine za uongo, mpaka wananchi wanajiuliza, kaunti ya Nairobi peke yake ukisikia ahadi ambazo ameweza kupeana ni zaidi ya bilioni 7. Yaani atahitaji bilioni zaidi ya 7 ndiposa aweze kutimiza hayo mambo yote ambayo ameweza kuyasema. Wananchi wanaulizana hivi, hizo bilioni 7 zitatoka wapi kipindi ambapo hawakukuwa wamebajetia, hawakukuwa wametia kwenye budget? Number 2, sababu ya pili ambayo imeweza kufanya rais anapigiwa kelele kwamba ni uongo, it is because of the handshake saga. Rais kipindi cha kampeni aliweza kuambia wananchi kwamba serikali yake haitakuwa na handshake. Aliweza kuambia ubaya wa handshake mpaka wananchi wakamchagua. Akawaambia ubaya wa handshake, oh, Raila Odinga aliweza kushikana na Uhuru Kenyatta, wakapora mali ya serikali, wakakopa madeni kutoka rubaa za kimataifa, wakaharibu system ya uongozi, wakaharibu Big Four agenda. Sasa hivi wako pamoja na nani? Na Uhuru, yani wako pamoja na Raila Odinga. And in the same scenario, William Ruto is trying to sell the handshake saga. Kuna wananchi ambao wako na perception kwamba yale yote ambayo yaliweza kutendeka kipindi ambapo Raila Odinga walikuwa wameungana na Uhuru Kenyatta yatakuja kujirudia hapa. William Ruto aliweza kuambia kwamba mafuta yalipanda bei. Haya, akawaambia kwamba wakakopa madeni mengi, matumizi mabaya ya serikali, matumizi mabaya ya pesa za serikali. Wananchi wanahisi kwamba hayo yataenda kujirudia. And that is the reason as to why wanamwambia Rais Ruto uongo. Number 3, the hustler and the dynasty narrative imeweza kukufa. And now William Ruto is trying to come with a fake narrative that watoto wa maskini na watoto wa matajiri wote ni sawa, waweze kupata elimu. So umesikia akisema mambo kama hayo? Eti kwamba mtoto wa maskini apate elimu vile vile jinsi ambavyo mtoto wa tajiri anapata elimu. You know, those are the campaign tools ambazo anatumia. Mfano, kipindi cha kampeni aliweza kusema kwamba serikali ambayo itakuja itakuwa ya hustlers. Hatutaki kuona dynasties ambao wako na mali, Tena wanajaribu kuingia kwa serikali, kujaribu kuendelea kuiba mali ya serikali. Eti mtoto wa maskini mwenye alianza kuuza kuku aingie kwa urahisi. Ameona kwamba the hustler and the dynasty narrative is dead. Amekuja sasa na narrative ambayo wananchi msipochunga mtaingia kwenye mtego kwamba watoto wa maskini na watoto wa matajiri wapate elimu. Si tangu kitambo wakati wa Kibaki, si watoto wa matajiri na watoto wa maskini walikuwa wanapata elimu? In fact, Mwai Kibaki aliweza kufanya masomo yakakuwa ya bure. Sasa haya mambo ambayo Rais Ruto anayazungumza si mageni. Kibaki aliweza kuyafanya. Tunaelewana wapenzi watazamaji? Yeah, sometimes ni heri tusemezane ukweli. Kitu kingine ambacho kinawafanya wananchi wanamwambia Ruto ni uongo, it is because of early campaigns. Ukiangalia mizururo yote ambayo rais anafanya, anawaambia sasa mniunge mkono katika uchaguzi ujao. Niliona akiwaambia vijana kwamba mmeniita Kasongo, ninaomba mniite majina 10, alafu hayo majina yote 10, kila jina moja likuwe na mwaka wake, jina lingine likuwe na mwaka wake, eti majina mengine 10 yakuje kukua ya miaka 10 ambayo ataongoza mamlakani. Hiyo ni kampeni anajipigia. Nimeona vile vile akijaribu kuambia wananchi kwamba ameondoa pesa za kushika kitambulisho. Wananchi wengine wanamuuliza hivi, President Ruto, wewe ndiwe uliweza kuleta pesa za kukata ID, ukasema kwamba ukienda kutafuta ID toa 1000. Akiwa Nairobi akatangaza kwamba hauhitajiki kutoa pesa zozote ili kuweza kuchukua ID. Yani President Ruto is someone who can create the problem and try to solve that problem. Jinsi ambavyo aliweza kuongeza mafuta ya petroli akafikisha 170. Oh, not 170, akafikisha 230 per liter. Sasa anapunguza 2 bob, anasema kwamba anapunguza. He created the problem and he is trying to solve that problem. So, ladies and gentlemen, hao wananchi wa Kayombotole Kayole waliweza kukataa kuingia kwenye mitego ya Rais Ruto. And that is the reason as to why they were shouting uongo. Sijui kama wewe utaingia kwenye hiyo mitego ya Rais Ruto, lakini najua kwamba nyinyi ni watu wazima. See you in the next video. God bless you, God bless Kenya. Asanteni sana.